Hivi karibuni mke wa Alikiba Amina alilalamika kupitia Instagram kwamba Alikiba amemkwamisha ama anamkwamisha kusign nyaraka zile za talaka, divorce papers, mpaka leo, na hivyo anashindwa kumove na maisha yake. Wakati huo Ali yeye anafanya mambo yake kwa raha zake, na hii ilitokana na zile video ambazo yeye pamoja na Niffer walizishare pamoja na picha zile za kupromote Team Kiba, Team Samatta katika ile charity game kati yake na Samatta. Na kutokana na ule ukaribu ambao ulionekana kuna chemistry kubwa sana baina ya Niffer na Alikiba, wengi wakawa wanahisi pengine kuna penzi ndani yao hawa wawili, au sio? Hiki ni kitu ambacho Amina hakikumpendeza, na ikizingatia kwamba Ali hana desturi ya kumfollow mtu yoyote, lakini katika hicho kipindi alimfollow Niffer, japo kwa sasa amemunfollow tena. Na wakati hayo yakiendelea, basi Amina hakuchagua kukaa kimya, ndio maana akafunguka vile ambavyo alifunguka. Sasa amekuwa akiendelea kuandika jumbe ambazo zinakuwa zina mafumbo, na leo miongoni mwao ameweka hii hapa, ambapo ameandika "Only cowards bring a gun to a fist fight", kwamba ni wale watu waoga peke yao ambao huleta bunduki katika ugomvi wa ngumi. Sasa haijulikani nini hiki ambacho amemaanisha, nani ambaye ni mwoga huyu ambaye ameleta bunduki, big guns, katika mapigano tu ya ngumi, wakati nilikuwa ni swala dogo tu la kuweza kusuluhishika au mambo kama hayo. Haijulikani nani kamwandikia hivi, lakini so far hatujui upande wa Alikiba majibu yake yakoje, kwa sababu tangu Amina alalamike vile, Ali hajajibu chochote. Response pekee ambayo ameitoa ni kumunfollow Niffer, kwa maana ya kwamba pengine hicho ni kitu ambacho kimemkera Amina na vitu kama hivyo. Lakini kwa hiki ambacho amekiandika Amina kwa mara nyingine tena, ni wazi kwamba bado maelewano hayapo vizuri, na pengine bado anaendelea kuvutana, au pengine kuna vitisho vinaendelea na vitu kama hivyo. Tusubiri tuone, labda watasuluhisha na amani itarejea tena.